Guys, habari zenu, karibu tena Happy Housekeeper. Asante sana kwa kuendelea kuniunga mkono. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, ni mimi Happiness nikiwa Uarabuni. Asante sana kwa sapoti yako. Ninamshukuru Mungu kwa afya njema na pumzi ya bure na kwa kila jambo. Na kwa wale ndugu zangu wote ambao mnapitia changamoto, Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awatetee na kuwapigania. Tunaye Baba mbinguni ambaye anatazama wote wote na kila tunachokifanya anatutazama. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, Mungu anatupenda sote sote sote, tumuamini. Basi bwana, kwenye ile video yangu iliyopita nilitamka kitu kinaitwa polisi, nikakumbuka kitu. Wiki iliyopita kama wiki mbili hivi nilikuwa nimetoka zangu kanisani. Sasa narudi nikawa nimesahau bataka yangu pamoja na kadi ya benki. Nilikuwa nimeenda kutuma pesa. Sasa nikachukua kimkoba kidogo nikaacha mkoba ambao nautumia kwenda nao kanisani. Sasa sikukumbuka tena kuzitoa zile kadi kuweka kwenye hilo begi la kanisa. Basi sasa nimeenda kanisani, narudi sasa jioni. Nimekutana na polisi. Nimekuta hapo kina Wabengali, Wahindi, mataifa kadhaa wamekalishwa chini hapo. Kumbe wanakagua zile kadi, kama ime expire unakalishwa hapo chini, wanakupeleka huko kwa kukupeleka. Sasa mimi nilivyokuwa na nimeshuka tu nawaona, nikaanza kutabasamu tu, kwa sababu kama wiki iliyopita nilikuwa pia nimekutana nao, lakini nilikuwa na kadi, nilikuwa na ile bataka. Sasa safari hii sijawa nayo bwana. Sasa wakaanza kuniuliza, "He, bataka iko wapi?" Nikamwambia mimi sijabeba kitu chochote, nimesahau nyumbani. Na nyumbani wala sio mbali. Kama mniamini basi mmoja wapo ni aongozane na mimi. Nikamuonyesha, akasema hapana, haiwezekani. Nikamwambia basi niache vitu vyangu vyote nikawaletea hiyo kadi. Wanakataa, wakasema mpigie bosi wako. Nikajaribu kumpigia bosi wangu wa kiume, hapokei simu. Nampigia mke wake naye hapokei simu. Kwa sababu mimi bosi wangu huyu madamu wangu ni rahisi kupokea simu, lakini mtoto wake anashindaga sana na simu yake. Basi wakawa wananiona mimi napiga simu, lakini simu hazipokelewi na ilikuwa jioni. Nikawaambia hawapokei simu, labda watakuwa wamelala. Akasema ah, muda huu sio wa kulala. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Mimi sina cha kufanya. Tumekaa, akasema okay. Nikamwambia basi tuendelee kusubiri. Nikaona tu hapo ananiuliza uliza maswali, una miaka mingapi Omani hapa? Nikawatajia. Unafanya kazi, una kila ijaza unatoka, yani kila wiki unatoka, kila mwezi unatoka ijaza? Mimi naitikia tu ndio. Basi baadaye kwenye hoji, baadaye wakaniambia tu okay, nenda. Lakini sasa unajua kwa nini na share hii video? Unajua mara nyingi tunakuaga na picha kichwani kwamba tukikutana na askari, maaskari wanakuaga wakorofi, labda wakali sana. Ila niwaambieni wale ambao unapitia labda changamoto alafu unaogopa askari, askari wa huku mimi ndo huu ni ushuhuda wa kweli, nimekutana nao, wala sio wakorofi na wala sio wakali. Ukiwa na shida ukienda watakusikiliza kabisa. Kwa hiyo mimi nilivyokutana nao, jinsi nilivyokuwa naongea nao, sikuona hata wasiwasi, sikuwa hata na wasiwasi, hawakutii hofu. Tofauti na maaskari wetu wa Afrika watakutia hofu nini, lakini waaskari hapa hawatii hofu watu, wanasaidia vizuri sana. Mungu awabariki tu. Kwa hiyo yoyote ambaye anajua ana tatizo, wafikieni maaskari, unaenda vituo vya polisi watakusaidia. Na kingine, wale ambao hamna bataka, tambueni tu kwamba wanafanya hizo inspection kwa siri siri tu, siku ambazo wanazikagua, wanakagua bataka huwezi kuijua. Kwa hiyo tambueni kama unazurula bila bataka. Ni hayo tu, Mungu awabariki.